Mikakati ambayo iliwahi kufanyika, mtoto wa kike aendelezwe. Sasa hivi watoto wa kike wameshaendelea. Sasa hivi mtoto wa kiume hapatikani, kwa kumpata mtoto wa kiume ni kazi ngumu. Watoto wa kiume sasa hivi wenyewe wanatakiwa wainue na wenyewe mkakati wao, maana katikati ya watoto wa kiume 10 unakuta watoto 4 sio wa kiume. Wababa bora ni watoto wa kiume wa sasa. Kama tumesharuhusu watoto wetu wakaanza kuingiliana wao kwa wao, wanafanya mambo ya ushoga. Nilienda mkoa fulani, mtu akawa ananiambia kesi, ananiambia watoto wanaanza kuingiliana, watoto wadogo wana umri wa sijui miaka 3 sijui 2, anasema sijui nani amewafundisha. Hawezi kufundishwa, maana yake roho hazifundishwi, roho zinavaa watu.
Yes, Amen.
Watu wanasema tuhangaike, tusimame, tusimamie, wasifundishane takataka. Sikiliza, roho hazifundishwi, roho zinavaa watu. Watoto wanavaliwa na roho, hawafundishwi. It is a spirit.
Ni roho.
No one can train you how to have spirit.
Hakuna mtu anajifunza kuwa na roho.
But spirit manifest a man.
Lakini roho zinawavaa watu.
Katoto kana miaka 2.
A child, 2 years.
Ukicheza anaweza kubaka hata mama yake.
They can even rape the mother if not careful.
I know what I'm talking about.
Najua ninachokizungumza.
It's a spirit case.
Ni roho, ni issue ya kiroho.
Kanisa linatakiwa lisimame kwenye nafasi yake.
The church is supposed to stand in the position, not only to rebuke,
Si tu kukemea. Naposema kukemea ni kuonya jamii. No, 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 no.
to warn the community, not only to warn.
Si tu kutrain. Do you know kuna saa unavyozidi kuwafundisha watoto you invoke that spirit.
There are times the more you teach, unaamsha hizo roho.
You think like you are training them, eh?
Unafikiri kwamba unapa mafunzo.
Usinishike hapa.
Don't touch me here.
Usinishike huku.
Don't touch me there.
Usinishike hapa.
Don't touch me here. Don't touch me there.
Usinishike huku. Nasema kwani tukishikaga huku ndo kuna nini?
Say, what's the problem now if you are touching this and this area?
Na huku.
And there?
Namna ya kushughulikia swala hili ambalo limeshamwagwa. Hivi mnajua ni roho ambayo imemwagwa duniani?
You know, this is a spirit.
Naomba mjue hili swala la ushoga na usagaji is not the issue of education, it's a spirit.
I've been in the world. The issue of homosexuality. Hiyo ni roho.
Na ili ujue ni roho, ndio roho inayoenda kumfunua mpinga Kristo.
To know. This the spirit is going to reveal the Antichrist.
Kwa sababu tuko nyakati za mwisho.
This is the last days.
So, una mtoto wa kiume ama wa kike, usimfuatilie tu kibinadamu.
So you have a son or a daughter. Don't just follow him physically.
Because no one can be trained. Ukiniuliza ninashauri nini, ningeshauri kwamba shule zirudishe vipindi vya dini. Serious.
If you advise me, schools should bring back religion periods.
Na walimu, ikiwa uko hapo ni mwalimu wa shule ya sekondari, mwalimu wa shule ya msingi, na kuomba tangu leo, jitolee kufundisha watoto vipindi vya Hii umekuja kugundua sasa hivi kwenye vipindi vya dini wanaweza wakawa kipindi cha usafi.
And the teachers, teacher in secondary school, in primary, I ask you, give yourself to teach. You've come to know today, the time of religion, they got to cleanliness.
Saa ya kipindi cha dini kabisa hawaoni umuhimu, wanasema haya darasa la 7, la 6, form 1, form 2, nendeni kwenye kufanya usafi.
The time of religion, they say, okay, class stand 1, 2, 3, go do cleanliness.
Nisikilize wewe. Na watoto wanaenda wanafanya usafi.
And the children go and do cleanliness.
Roho chafu zinawavaa.
The dirty spirits come over them.
Lakini enzi zangu mimi niko darasa la 4.
But in my time when it's stand 4,
Mimi nilikuwa napambana kabisa hadi na walimu.
I used to fight with teachers.
Kipindi cha dini huwezi kuniambia nifanye chochote.
The time of religion, I can do anything else.
Na walimu wangu, hadi mwalimu mkuu alinipa heshima kwa kazi hiyo.
The head teacher knew and respected me for that.
I was fighting katika kiwango ambacho mwalimu mkuu alikuwa ananiita ofisini kwake kunywa chai.
Nilikuwa napigana kiasi kwamba the headmaster called me to have tea in the office.
Kabisa. Alikuwa anaitwa Dennis Ringia miaka hiyo, sasa hivi sijui atakuwa nani. Wilaya ya Arumeru. Shule ya msingi Mringa Primary. Akaniangalia akasema, kijana wewe unakuja ofisini kwangu unakunywa chai.
It's a young man.
Niko darasa la 4 lakini ukinipangia hao watumishi niliwapeleka shule niliyosoma tukiwa tumeenda Arusha juzi. Huwa nafikaga huko. Haiwezekani.
It's not possible.
Saa ya vipindi vya dini.
The time of religion.
Na ndio maana tunatakiwa tumuombe Mungu atupe mawaziri wenye machozi, wenye hofu ya Mungu.
This will have to pray to God to give us ministers with the fear of God.
Waziri atakayesimama atoe kauli bila kupepesa macho. Vipindi vya dini viheshimiwe mashuleni.
The minister who can speak out loud that the religious classes should be respected in schools.
Unanielewa kitu nasema? La sivyo mtang'ang'ana kila wakati, mnasema watoto wetu wameanza, wanafanyeje, wana ufiraji, wanafanyeje, wana ushoga.
Otherwise you'll be complaining, our children.
Katikati ya watoto 10 4 wameingiliwa.
Among 10 children, 4 have been defiled.
Na unasema nani anawafundisha?
It's who is teaching them?
Roho hazifundishwi.
Spirits are not taught.
Roho zinavaa. Na nitoe siri kwa dunia na watu wanaonifuatilia.
Spirits just come to people. And the secret is
Roho ya ushoga imemwagwa duniani.
the spirit of homosexuality is spread.
Hailetwi na wazungu. It's a spiritual case.
Ni issue ya kiroho.
Imetapakaa huko kwao.
That is spread there
Now ni roho iliyomwagwa kwa hizi nyakati za mwisho.
is a spirit that has been outpoured in these last days.
Nyie mnasema tu wazungu wanatuletea tamaduni za kipumbavu, tamaduni sio tamaduni.
You say, Wazungu brought us stupid culture. No.
Wewe unachukulia tamaduni kwa sababu hujakaa kiroho.
You take it culturally.
Sisi watu wa roho tutakwambia it's not the issue of customs.
The people of spirit will tell you
It's not the issue of culture.
this the issue of hii sio issue ya kiutamaduni,
It's a spiritual issue. Mahali ambapo mtoto wa darasa la pili, wa darasa la kwanza, wengine hawajajua hata kuongea, lakini wameshaanza hiyo tabia. It's a spirit.
ni roho.
Na kwa nini ni roho?
And why is it a spirit?
We are at the end time.
Tupo katika nyakati za mwisho.
Kwa saa zingine sio tu wasemeshe watoto wako, saa zingine waekee mikono. We are at the end time. And this end time, one among of the spirit, roho iliyomwagwa ni roho ya ushoga na usagaji. Kubadilisha mfumo wa kimungu. Kwa sababu ni wakati ambao mpinga Kristo yuko tayari kujifunua wakati wowote. I'm telling you, we are living at the end time. Kama hujajenga endelea kujenga, kama hujasoma endelea kusoma, lakini nikukumbushe we are at the end time. So wakati tunasherehekea leo ni siku ya wababa, nikukumbushe katika jina la Yesu. Kuna watu hapa wana waume zao, wana vilio pia ndani ya mioyo yao kwa sababu hawawezi kusimama kama wanaume. Naposema kusimama kama wanaume sio kutenda tendo la ndoa ndo.
Hawezi kusimama kama mwanaume.
Ni zaidi ya hapo, the ability to decide. Kuna wanaume ambao fahamu zao zimefungwa, wanawake wao wanafanya kazi kuliko wao.
There are men whose understanding has been tied. The women does more than them.
They are working more than them.
Wanafanya kazi zaidi.
Kuna wanaume wengine ambao ule wanaume wao umefishwa kwa nguvu za giza.
There are men whose manhood has been filled by darkness.
Mama mmoja alikuwa ananipa ushuhuda, anasema nilipokuwa nazaa watoto wa kiume, mama mkwe wangu alikuwa anataka nywele za watoto wa kiume tu.
One woman gave me a testimony. It says, when I was giving birth to children,
Na vitovu vyao. Yaani hataki watoto wa kike, nipe wa kiume.
my mother-in-law wanted the hair of the sons, of the baby boys.
Ukizaa tu mtoto wa kiume, niletee nywele, niletee kitovu. Anaenda kufanyia nini? Wanaume wa mwanaume unakuwa chini ya madhabahu na mamlaka fulani.
So the manhood of a man is under the altar of darkness.
Hao ndio wanaume tunaowakuta huku mjini ambao kwa kweli wako tayari wafunge ndevu,
There are men that we find in towns, they are ready to keep beard.
wavae viatu vya kutisha,
They put on smart shoes,
lakini wanalelewa na wamama wa watu,
but they are kept by women.
wanalelewa na mabinti.
They are kept by ladies.
Haezi kusema hata hii tabia ni mbaya, yani hana nguvu. Kama uko hapa una binti unalea mwanaume, unaenda kinyume na Biblia. Sio kwamba unasaidia, unaenda kinyume na Biblia. Na kwa sababu unaenda kinyume na Biblia utaleta matatizo.
If you are a lady and you are keeping a man, that means you are going against the Bible. And if you are going against the Bible, you'll bring problems.
Sasa wewe binti uko chuo kikuu, kila unachopata unalea na huyo jamaa.
You are a lady at university.
Unalea.
All the boom, you use it with a boy.
Unalea. Sikatai kusaidiana, lakini malezi ni kazi ya baba yake na mama yake.
Well, you can help each other.
Mwanaume anaenda kusaidiwa kulipa mahari na mwanamke.
Today, a man is supported by the woman to pay the dowry.
Ha? Imeingia kichwani kwako?
Does it get in there?
Umekwama, nitakuboost kidogo. Foolish.
So you don't have money, I can boost you up to pay the dowry.
Sasa huyo mwanaume utamheshimu lini?
How can you respect this man?
Kama kuko hapa na mke wako alikusaidia kulipa mahari, naomba tapiga kazi, mrudishie hela yake. Mwambie ni tangu leo nimekurudishia hela yako.
So if you are here and the woman helped you to pay the dowry, go and pay the money back.
Just have a seat.
Kate tafadhali.
Wanaume umetwezwa kwa sababu tumekuwa na wanaume walioolewa badala ya kuoa.
The men have been taken down because of men who are married.